Watu wanajisahau. Nimewasikia wanasema safari hii tutaitoa CCM madarakani. Tunasema karibuni, tumejipanga na tutashinda kwa kishindo. Kwa nini CCM inachaguliwa miaka yote? Ndiyo, inachaguliwa kwa sababu ya ushawishi wa kazi zake nzuri. Wananchi bado wanaendelea kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watakaotaka waje, sisi tuko tayari. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa heshima kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuja kuwashukuru wananchi wa Kinondoni kwa heshima na kwa ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Hivi majuzi kuna watalii walipita, uongo? Watalii ya pili, marekebisho ni sheria ya uchaguzi kuhusu rais, wabunge na madiwani. Sheria ile, moja ya mabadiliko ni kwamba zamani uchaguzi ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi. Huyu anaambia Lissu katiba haibadilishwi kama nguo. CCM oye! Zamani uchaguzi ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi. Sheria mpya inaeleza kwamba uchaguzi utasimamiwa na maafisa waandamizi wa umma. Lakini pia sheria inasema, imefuta kabisa swala la wagombea kupita bila kupingwa, kwamba lazima upigiwe kura za ndio na hapana. Kwa hiyo kuna mabadiliko hayo makubwa. Kanuni za uchaguzi walichokuwa wanaongelea na kukipigania 98% kimebadilika. Kwa hiyo hawana visingizio na wanaenda kuwapotosha wananchi kama vile hakujafanyika mabadiliko yoyote. Ndio maana wangekuja hapa wangekwambia tumechoka wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Sasa nasema nani kakwambia wakurugenzi watasimamia uchaguzi? Wangekuja hapo asema tumechoka, engua engua, nani kakwambia utaenguliwa? Kwa hiyo kila jambo wanazusha. Lakini nataka niwaambie Watanzania, mabadiliko yamefanyika na uchaguzi utafanyika. Wenzetu wanajua kwamba ndani ya chama chao kuna mgogoro mkubwa. Unasikia G55, unasikia hiki, unasikia timu hii. Kwa hiyo hawako salama. Na hivi tunakabia juu, hawawezi. CCM oye! Tumebanana kweli kweli. Walizoea kuzusha, walizoea uongo. Sasa hivi ukisema uongo, kesho tupo tutaweka ukweli. Na niwaombe wana CCM na Watanzania, tuendelee kulinda mafanikio haya tulio nayo. Tusibeze. Yamefanyika mengi, lakini ukiwaangalia wenzetu sasa wametoka kwenye chama cha siasa. Sasa hivi kwa sababu hawatoshiriki uchaguzi, wameamua kupumzika. Maana yake hawatokuwa na diwani hata mmoja, hatokuwa na kura hata za kupata viti maalum, hatakuwa na wabunge.
Kwa hiyo Chadema itabaki jukwaa la harakati. Unajua chama cha siasa lengo lake ni kushika dola. Hayo malengo hawana. Kwa hiyo lenyewe Chadema watakuwa kama jukwaa la katiba, jukwaa la harakati, jukwaa, hawana lolote. Kwa hiyo dalili za wanaharakati mnaziona zinaendelea. Ni waombe wa Tanzania tuendelee kulinda amani tulionayo. Amani ndio kila kitu. Uongo kweli? Pasipokuwepo amani utashindwa kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo tuwaogope viongozi wanaharakati wanaokuja kujenga chuki miongoni mwa Watanzania, wanaokuja kutengeneza uongo, tuwakatae. Na wanaofanya hivyo baadhi yao hawana familia hapa Tanzania. Huyo Lema anayepiga piga kelele huko, mke wake yuko Canada, watoto wake watatu wako Canada, yeye yuko huku. Huyo bwana mkubwa mwingine ndugu yangu wa Singida, watoto wake wako Marekani, mke wake Ubelgiji, na yeye mwenyewe ana uraia wa Belgiji. Halafu wanakuja tutakinukisha. Unasikia? Tutakinukisha. Na uchaguzi tutazoea uchaguzi. CCM oye! Yaani wewe vyama vyote hivi wenzako wanataka ushiriki uchaguzi, ACT wataenda kupiga kura, CUF wanaenda kupiga kura. Yaani wewe chama kimoja tu ndio uzuie wenzako kufanya uchaguzi. Kwa hiyo zote hizo ni harakati. Kwanza, kutokutii sheria, kutokutii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwahakikishie Watanzania kote nchini tutafanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Hilo tunawahakikishia. Huwezi wewe chama kimoja ukawanyima haki wenzako ya kuchagua viongozi. Huwezi wewe chama kimoja kwa kutokujua kwako ukavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukataka na vyama vingine vivunje katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchaguzi ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Naomba kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nitoe ahadi zifuatazo kuelekea katika uchaguzi. Mpo tayari? Tunawaahidi kadiri tulivyopata mafanikio nchi nzima katika sekta mbalimbali katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, tunawaahidi. Na mimi hapa ninayeongea ndio katibu wa idara ambayo inaandaa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumejipanga kwa niaba ya chama, tunawaahidi Watanzania tutawaletea ilani nzuri kuliko zilizopita, ilani itakaokonga nyoyo za Watanzania. CCM oye! Tumefanyia kazi tathmini ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tumepokea changamoto mbalimbali katika maeneo mbalimbali, katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo ilani tutakayoileta kwenu ni ilani ya wananchi, ni ilani inayokwenda kugusa maisha ya Watanzania. Ahadi ya pili, uchaguzi wa serikali za mitaa Tuliwaletea wagombea mkawapigia kura, tukapata ushindi. Ahadi yetu kwenu, tunawaahidi Chama cha Mapinduzi nchi nzima katika nafasi ya udiwani, uwakilishi, ubunge, tutawaletea wagombea safi wanaokubalika, mfanye nao kazi. CCM oye! Ndio maana tumebadili mchakato wa kuwapata wagombea ndani ya Chama cha Mapinduzi, tupate uwakilishi wa watu wengi zaidi, na wale watakaogombea, maana yake wakigombea 100 tutawaletea watatu safi ambao watakuja kuchaguliwa ndani ya chama. Atakayepata atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ahadi ya tatu, Chama cha Mapinduzi kinaamini kwa marekebisho mengi yaliyofanywa katika sheria za uchaguzi, kuwa na sheria ya uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais, kuwa na tume huru ya uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kwa kuwa na tume huru ya uchaguzi na maboresho hayo yote, tunaamini kwamba atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi. Atakayeshinda kwa haki atangazwe. Na hii nadharia inayojengwa na wapinzani, baadhi ya wapinzani, kwamba uchaguzi ulio huru na haki ni ule tu ambao chama tawala kinashindwa. Yaani ni kama mechi hivi. Ukishinda mechi unaambia marefu alikuwa fair, wamechezesha vizuri. Ukishindwa, palikuwa na tuta pale kaacha, palikuwa na faulu kaacha, ile haikuwa kona. Kwa hiyo ukishinda wewe tu ndo mpira umechezeshwa kwa haki. Hivyo hivyo na uchaguzi, tunasema sisi atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi. Kwa hiyo hiyo ndo ahadi yetu. CCM tunaamini tumefanya kazi kubwa. Tutauza ilani kwa wananchi, tutawashawishi, naamini watatuchagua. Kwa hiyo tukichaguliwa, msilalamike. Niseme nisiseme, nilonge nisilonge. Mkoa wa Dar es Salaam, ambaye mimi ni mlezi wa mkoa huu, kwa takwimu mkoa wa Dar es Salaam una idadi kubwa ya wapiga kura kuliko mkoa wote Tanzania. Jipigieni makofi. Mkoa wa Dar es Salaam umevunja rekodi katika uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Jipigieni makofi tafadhali. Kuna vyama vimesema wanachama wao wasijiandikishe. Na furahi CCM mkoa wa Dar es Salaam ulihamasisha wana CCM na wapenzi na wapenda maendeleo kujiandikisha kwa wingi. Chama kimoja kiongozi wao aliwaulizwa kwa nini watu hawajiandikisha, akasema iweje? Kwa hiyo tukiwashinda kwa sababu hizo nilizosema, wasilalamike kwa sababu imeshinda CCM, kwamba hata maandalizi ya uandikishaji walikuwa nyuma. Chama cha Mapinduzi kimehamasisha Na sisi tunaamini mkoa wa Dar es Salaam ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wangapi wananiahidi itakapofika mwezi Oktoba madiwani wote watatoka Chama cha Mapinduzi, wabunge wote watatoka Chama cha Mapinduzi. Kura za Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan za kumwaga katika mkoa wa Dar es Salaam. Asanteni sana, jipigieni makofi tafadhali. Kwa hiyo atakayeshinda kwa haki apewe, na sisi tunaamini tutashawishi wananchi watatuchagua kwa haki na tutangazwe washindi pale tutakapokuwa tumeshinda. Ahadi nyingine, Chama cha Mapinduzi kinaamini katika 4R ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kuzisisitiza: ustahimilivu, kuheshimiana. Sisi Chama cha Mapinduzi kuanzia sasa kuelekea katika kampeni itakapoanza, tunawaahidi tutafanya kampeni za kistaarabu. Sisi tunao mambo mengi ya kueleza, tumefanya mambo mengi, hatuna haja ya kufanya kampeni chafu, kampeni za kujenga chuki, kudanganya watu. Sisi tutafanya kampeni za kistaarabu. Ahadi ya mwisho, tunawaahidi ustawi wa nchi yetu unategemea amani na utulivu. Watanzania wanahitaji amani na utulivu ambayo misingi yake imewekwa na sera za Chama cha Mapinduzi. Tunawaahidi kuanzia sasa kuelekea katika uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi itahakikisha pana amani na utulivu, Watanzania wapate haki ya kushiriki uchaguzi na kutafuta kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo hizo ndo ahadi zetu, na mimi niko hapa kwa niaba ya chama kueleza mwelekeo wetu. Sisi tunaamini hatuna Tanzania nyingine, hatuna Mwananyamala nyingine, hatuna Kinondoni nyingine. Tunaamini tushindane kwa hoja, tutofautiane kwa itikadi, lakini baada ya uchaguzi chama kitakachoshinda kiunde serikali na wananchi waendelee kuwa na amani na utulivu. Dhamana hiyo ni ya Chama cha Mapinduzi. CCM ina wajibu na dhamana ya kulinda amani na utulivu wa Tanzania. Pakitetereka tunawajibika sisi, na ndio maana tunakemea viongozi wowote, wanaharakati wowote ambao wana mitazamo ya kuvuruga amani tulionayo. Na niwaombe wa Tanzania tuwakatae wanasiasa watakaoligawa taifa hili, wanasiasa wenye nia ya kupandikiza chuki. Na waomba Watanzania na wananchi wa hapa tusimame na Dr. Samia Suluhu Hassan. Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, nchi imetulia. Nchi imetulia. Ni rais, ni amiri jeshi mkuu, ni mwenyekiti wa chama, ametimiza majukumu yake. Tanzania ni mahali salama, na ndio maana nchi zingine zinakuja kujifunza Tanzania. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo natambua hao waliokataa kushiriki uchaguzi wameamua wenyewe kupumzika.
Wawaache Watanzania washiriki uchaguzi. Chokochoko, uvunjaji wa sheria si mahali pake. Tunapaswa kuheshimu mihimili yote mitatu: mahakama, bunge na serikali. Hakuna Mtanzania aliye juu ya sheria. Kwa hiyo niwaombe Watanzania tuendelee kulinda amani. Jana nilisema kule, niliwasema hawa ndugu zetu wanachama wao baadhi walikabiliana na vyombo vya dola, lakini viongozi wao wakati wanatoa maelezo unaona kabisa kwamba kuna biashara hapa. Na watu wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Eti wanaenda kwenye press wanasema Lema huyu, mimi Sugu, Boni tulikuwa tumekaa sehemu ya mkakati. Wewe kuwadanganya wenzenu, kumbe nyie mko kibiashara, mrekodi, kukitokea matukio mwatumie hao wanaowatuma, nyie mnapiga pesa watu wenu waumizwe. Tunajua hiyo biashara wanaoifanya. Ni waombe wa Tanzania, nirudie tena, tuendelee kuilinda amani tuliyo nayo. Tuendelee kuwa na umoja. Tuendelee kulinda mafanikio tuliyo nayo hapa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana wana Kinondoni kwa mkutano mzuri, kwa mahudhurio mazuri. Mimi nilikuwa na wasiwasi toka asubuhi, jamani, hii mvua hii leo itakuwaje? Naona kuna watu wamepiga dua. Basi mkutano wetu umekwenda vizuri. Nimefurahi kwa hamasa yenu, nimefurahi kwa vikundi vya burudani, nimefurahi kwa mahudhurio mengi. Jipigieni makofi tafadhali. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.